Gani? Hebu niambie.
Hivi hawa wazee wa bandari hawa ni matajiri kweli?
Kwa nini unasema hivyo?
Maana jana nimekutana naye bwana, amenikamia. Yaani hapa kila sehemu naumwa, ni mwili mzima unaniuma, sijafanya chochote kuanzia asubuhi. Vipi wewe shoga yangu?
Yaani shoga yangu, mimi mwenyewe muda mrefu sana nitaka nikuulize. Lakini nilikuwa nakuonea aibu. Nikasema labda mimi naweza nikawa kaniona huyu kalegea sana au vipi. Lakini wale mabwana mimi mwenyewe siwaelewi. Bwana yule kanipindua. Staili zote za kiduku, za nini? Yaani kila staili kaniweka ninavyokuambia. Yaani mpaka ikabidi sasa ambaye baba tumbo linaniuma. Maana kila mbavu nasikia maumivu.
Ah, lakini Asma, itakuwa ni matajiri watoto tu, wakifika uzeeni wataacha. Ehe, jana kakupa shilingi ngapi?
Jana aliponiita shoga yangu kama kawaida yake, kaanza show zake, lakini ikabidi tu nisingizie tumbo linaniuma baba. Maana nilikuwa na mbavu zote zinanichomoka. Nikamwambia tumbo linaniuma sana. Lakini sio mbaya, amenipa 10,000. Na akaniambia mwisho wa mwezi huu ataniletea iPhone macho matatu.
Hata mimi pia kuna ahadi ameniahidi, ila haina shida, kwa sababu wanatugaia pesa, acha watugeuze kama chapati. Yaani hapa nimekaa upande, hata kutembea siwezi. Shoga yangu, nalala.
Wewe sasa, meza hata panado ndo ukubwa huo.
Sielewi.
Ni bora wewe. Mimi ujue nimepigiwa simu kwanza na mjomba na shangazi na marehemu bibi, yaani na ukoo wote na mizimu yote umenipigia simu.
Oya, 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 oya.
Njia tumejichanganya. Twende tukauliza wale wakaka.
Ni sio mbaya.
Noma, noma, noma. Noma.
Nini?
Asma, Asma, geuka, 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 geuka. Geuka nyuma.
Kaka, habari? Samani, tulikuwa tunaulizia kama hii njia inatokea Dawasco. Nini? Ah?
Umesikia blaza? Yaani ni kazi tukubali tusikubali, tumeingia kichwa kichwa blaza. Cha kike hiki.
Nisikize mwanangu. Sawa, hapa hamna baya. Unajua huyu fundi ametuzoea vibaya sana. Yeye anachukua kazi, anabagea na mtu hapa anampa 200,000, 300,000. Sawa? Eh? Hivi hii kazi 15,000 hii. Hii 15,000 hii. Ah. Oe, hii 15,000 hii kazi kweli? Kokoto hizi 15,000 kuhamishia kule kweli? Oe mwanangu.
Eh. Kuoni nishafika hadi hapo kwenye hizi kokoto nyeusi.
Ah, mimi si niko hapa.
Mbona nzuri? Oh, na sehemu pamejificha hivi.
Karibu. Site hapa.
Haya, niambie maana umenipigia simu zaidi ya 50. Nimekuja nimekusikiliza.
Kama kukupigia simu mara zote hizo, basi naomba unisamehe.
Wala hujakosea. Uko sahihi kabisa na ndio maana nimekuja kukusikiliza.
Ah, mbona unaonekana kama leo upo kisharishari sana?
Mimi niko sawa kabisa. Sijaja na watu kukuchamba, sijaja na kitu chochote, nimekuja nikusikilize shida yako nini?
Nakupenda sana. Naomba ukae hapa tuzungumze.
Hapana, siwezi kukaa kwa sababu hata nikisimama pia naweza nikakusikiliza vile vile.
Asma, kiukweli mimi toka nilivyoondoka siku ile pale nyumbani kwenu, akili yangu haiko sawa, haiko sawa kabisa, na kadri siku zinavyozidi kwenda nahisi kuchanganyikiwa, na hiyo yote kwa sababu yako. Mimi nakupenda sana Asma, tena sana zaidi ya sana.
Na ninatamani wewe uje kuwa mama wa watoto wangu, uwe mke wangu halali wa ndoa. Lakini sielewi kitu gani kimeingilia kati hapa kati yetu mpaka ikasababisha ni kukataa barua yangu ambayo niliyoleta. Lakini ukweli ni kwamba mimi bado nakupenda. Please, naomba uniambie ni kitu gani ambacho mimi nakosea au ni mapungufu yangu ni nini?
Hujanikosea kitu chochote. Yaani hujanikosea kabisa. Lakini kitu kingine, kwa kuwa umetaka kujua ukweli, acha tu nikwambie ukweli. Mimi kwa sasa hivi nimepata mwanaume. Yaani namaanisha ni mwanaume ambaye anafanya kazi bandarini. Sawa? Ni mwanaume mwenye pesa. Nikizungumzia pesa naomba unielewe, ni mtu mwenye hela. Chochote ninachokihitaji ananipatia. Mavazi, kula, starehe, kila siku mimi sijali, ni Jumapili, Jumatatu mimi nafanya starehe. Sasa nimekuja tu kukwambia, naomba uachane na mimi.
Asma, kumbe tatizo ni pesa. Pesa zinatafutwa, mimi nitakupatia.
Mungu wewe, naomba nistiri na huyu baba. Wewe kwa kazi gani? Hiyo kazi yako ya ujenzi? Hivi nataka nikuulize kitu. Unaweza kununua bia wewe kuanzia Januari mpaka Disemba?
Kuhusu swala la bia, mimi siwezi kununua kwa sababu hivyo ni vitu vya anasa. Mimi nitanunua vitu vya malengo, Asma.
Hebu nipisho.
Wazee wa bandari Melio!
Ehe, wageni wenyewe wapo mama, si nikwambie? Ah, babe.
Karibuni
Pole mpenzi wangu.
Sijua tunakushapenda bwana.
Jamani.
jamani, karibuni wageni. Mungu wangu.
Mama, huyu ndo mwanaume mwenyewe nilokuambia, na huyu ni rafiki yake, na huyu ni wifi.
Yeah.
Wacha.
Mama, shikamoo.
Marahaba wanangu wazima.
Wazima, shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba. We bwana we. Kota. Karibuni jamani, karibuni. Karibuni, kalete viti basi wakae.
Mama, hapana mama, asante. Sisi kwanza mama tukae. Tumetoka hivi, tumepita kidogo hapa tumekuta vyakula tununue tukuletee, lakini tuna kikao na yule Salamu wa GSM. Sasa tukasema tupite mara moja tukupie chakula, kidogo shemeji yangu naye afurahi kidogo. Tutapanga siku rasmi kwa ajili yako mama. Itakuwa ni siku ya Mama Asma. Dunia nzima itatulia kwamba leo Mama Asma kapata wageni.
Haina shida baba zangu, asanteni na Mungu awabariki. Mlipotoa Mungu awazidishie.
Amin.
Kwa hali hii wakwe mnafaa. Karibuni sana.
Mama.
Baba.
Nimejaribu kuangalia mazingira hapa. Hebu ongea na fundi kufanyia mpango wa geti hapa.
Geti babangu. Nitashukuru sana.
Sio geti peke yake. Tuangalie, tupige rangi ya kisasa. Chini tuweke paving safi kabisa. Unajua mama, nataka ujivunie kuwa na wakwe kama sisi. Hii kisiwa cha burudani.
Babangu, nitashukuru mara mia zaidi na mnavyoongea.
Mama asante sana. Sasa sisi tusikae sana, wacha tuwae kwenye kikao. Sweetheart.
Yes baby.
Wewe si kidogo na shoga yako hapa. Nitakupigia simu baadaye basi. Kama kawaida tukafinye vitu. Okay. Bye.
Karibuni.
Mama, bye.
Haya, bye.
Okay.
Haya jamani, tunatoka jamani.
Tabariki. Haya, karibuni.
Cheers. Okay, bye jamani.
Natumiaga na hiyo.
Subiri siku yako, enjoy mama.
Wacha. Wacha. Tena. Asma. Mwali we. Waume mpata. Wanaume wana hela zao. Wanaume wakitembea wanafaa kujitanua. Ila sasa huyo baba mkwe. Baba mkwe ana kichwa kama bonde la ufa.
Sasa mama, shida yako ndio iko wapi?
Asma, mwanangu ka. Sio kwa kichwa kile mama. Wewe. Mwanangu si utapata shida kuja kuzaa we.
Lakini mama, mimi sijampenda hata kichwa chake.
Ila
Nimependa tu anajali.
Kwenye masuala ya hapa maokoto yuko vizuri.
Kwa hapo ipo vizuri lakini kwa hapa.
Hasa mama kwenye kichwa mpaka kuzaa naye.
Yes. Meneja. Ushapata mzigo wako eh?
Meneja.
Nimewatuma nakuletea. Hapa, karibuni.
Msamani, tulikuwa tunaulizia paving na geti. Sijui tutapata
Mnataka paving za kiasi gani?
kama 600 hivi.
Ah, 600. Paving 600 ni 600,000 hiyo.
Hiyo pamoja na ubebaji, si ndio?
Ah, no. Hapo wabebaji wajitegemea. Maana yake hapo 600,000 hiyo tofauti kabisa na wabebaji. Na ninao hapa vijana, labda nikawaitie kabisa waje.
Sawa, na itakuwa ni vizuri zaidi sisi kujua na wabebaji ili tujue tunalipaje.
Basi wa vijana wakija pia mnavyoenda huko, mtaenda na fundi ili fundi akapime upana wa hilo geti na pia tujue hesabu yake ya bei, sawa? Basi sawa, ngoja nikawaitie. Haya. Oya. Sopa, Toshi. Sopa. Sopa, Toshi. Ah, oya. Hebu amkeni bwana, kuna kazi ya paving huko.